Salamu alaikum ustadh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na swali, ikiwa watu wawili mume na mke wameoana, alafu baadaye wakaja wakagundua kuna kosa lililotendeka katika ndoa yao, je, watafanya nini?
Naam. Sana.
Na pia wale watoto waliowazaa ni wa nje ya ndoa ama ndani ya ndoa?
Mashaallah. Ni swali muhimu sana katika maswali ya maisha ambayo kwamba tuko nayo. Ni kweli mara nyingine mtu anaweza akaoa, sawa, kumbe yule ambaye kwamba aliyetoa idhini yule msichana aolewe ilikuwa hastahiki kutoa idhini. Mathalan kuna baba yuko hai akatoa idhini ni brother yake, na ambaye kwamba anastahili kutoa idhini ni nani? Ni baba yake. Kwa hivyo akaja akagundua kwamba hapa nimefanya kosa, baada labda washaoana, washazaana. Je, itakuwa ndio basi wataendelea tu na maisha yao ama watafanya vipi? Sheria inatuambia kwamba mtu ikiwa ameoa na kukatokea kosa katika kule kufunga nikaha, ikafungia katika njia ambayo kwamba si sawa, ile ndoa itakuwa haikuswihi, si ndio? Ya kwanza. Watafanya nini? Kitu watakachokifanya, wataoana tena upya. Watamuita kadhi na watamweleza, bwana, hapa kuna kitu kadha na kadha kimetokea, au watamuita shekhe, hapa kuna kitu kadha na kadha kimetokea, watawaozesha upya. Lakini wale watoto waliozaliwa watakuwa ni watoto wao katika ndani ya ndoa, hawatahesabika kwamba ni watoto. Na yale waliofanya yote wakijua wao katika ndoa, watakuwa hawana madhambi, hawatahesabikana kwamba walikuwa wakizini wakizini wakizini, kwa sababu walifanya bila kufanya nini? Bila kujua. Wao waliona kwamba ni sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu hawapatilizi watu ambao kwamba waliofanya kosa bila kujua. Lao wakifanya kusudi itakuwa hapo ndio kuna makosa. Vile vile nikiongeza mibabu istifada katika zaidi kufaidishana, ikiwa pia mathalan mtu amesilimu, mtu amefanya nini? Amesilimu. Mathalan mimi nimesilimu na ilikuwa nimeoa kabla ya kusilimu, tumeoana katika vile inavyotakikana. Ikiwa mtu aliooa kabla ya kuingia katika Uislamu akaoa kulingana ima kwa mila ya kabila yao au kulingana na nini, na dini yao, ile ndoa katika Uislamu inahesabikana kama ndoa hiyo ni sahihi. Mmeelewa, si ndio? Yaani mimi nimeoa kabla sijasilimu kulingamana na dini yetu ya Kikristo, au nimeoa kabla sijasilimu kulingamana na tamaduni zetu. Kwa hivyo hii ni kikwetu imehesabikana kwamba hii ndoa imeswihi. Basi na lau mimi nitasilimu, sawa, na huyu mke naye pia atafanya nini? Atasilimu. Sote tukaingia katika Uislamu kwa mara moja, sisi sote hatunaja tena kuozeshwa tena. Ile ile ndoa ambayo kwamba tumetoka nayo kule, madamu ilikuwa ni sahihi, na huko katika Uislamu pia itahesabikana kwamba ile ndoa ni nini? Ni sahihi, na hawa watoto wote pia itahesabikana ni watoto ambao kwamba wamezaliwa ndani ya ndoa. Vile vile ikiwa mimi nitasilimu, mke wangu atachelewa kusilimu, sawa, akakaa kwa muda, ni muda gani utahesabika kwamba bado ni mke wangu, hata akisilimu itakuwa haina tena kuozeshwa? Ikiwa muda wa eda haujamalizika, zile thalathatu quru. Ikiwa atakaa ngoja nisubiri subiri mume wangu mwanzo nifikirie mwezi wa kwanza, wa pili, kabla wa tatu, na kabla ya kupata quru ya tatu akasilimu, akiingia haina tena kufanya nini? Kuozeshwa. Lau atakaa paka muda wa eda umalizike, akisilimu huyu mke, itabidi tuozeshwe tena upya. Hii ni katika njia tu ya faida. Allahu alam bisawab. Naam.
Ustadh, ni pia na swali.
Bismillah.
Maamuma atakhtalifiana na imamu wake kwa nguzo ngapi ndo swala yake ibatilike?
Sawa. Oh, mashallah. Sawa, hii inahusiana na swala ya jamaa. Mathalan ikiwa mtu yaswalisha pale na mwingine yuko nyuma, sawa, huyu anayefuata wakitofautiana kwa kiasi gani ndio tutasema kwamba huyu anayefuata sasa hafai tena kumfuata huyu na swala yake yeye imeharibika. Ulama wanasema ni nguzo mbili, na nguzo zinazozingatiwa kuna katika, tunajua katika swala kuna arkanun fi'liya na kaulia, si ndio? Kuna nguzo za vitendo na kuna nguzo za nini? Za mazungumzo. Nguzo za mazungumzo ni mfano kama vile tashahud, sawa, mfano kama vile suratul Fatiha. Hapa lau maamuma atasoma suratul Fatiha kabla ya imamu, je, swala yake imebatilika? Haijabatilika, swala yake ni sahihi kwa sababu amemtangulia kwa nguzo ya nini? Ya kaulia, haizingatiwi. Lakini inayozingatiwa ni nguzo ya nini? Ya fiilia. Sasa mathalan Allahu akbar, imamu amepiga takbiratul ihram, kisha Allahu akbar, imamu katika rukuu, bado wewe maamuma uko katika nini? Uko katika kiamu.
Imamu akasema samia Allahu liman hamida, bado wewe katika nini? Katika kiamu. Hapo itakuwa maamuma na imamu wametafutana kwa nguzo ngapi? Mbili. Kwa sababu imamu afanya nini? Amerukuu na imamu akafanya nini? Akaitadili, bado wewe uko katika nini? Katika swala yako imebatilika. Allahumma, ikiwa kuna mtu mwingine ni mgonjwa mzito, bismillahirrahmani, yani yosoma kwa shida sana, hawezi kufuatana na imamu bampa tu bampa, huyo basi sheria itamsamehe huyo. Hata akikhtalifiana na imamu zaidi ya nguzo moja kwa sababu ya dharura kama hii, huyo hana tatizo. Lakini ikiwa ni kwa kusudi, swala yako imebatilika. Kwa hivyo tuchunge sana, ikiwa tunafuata imamu, tuchunge sana tusije tukapishana naye zaidi ya nguzo moja. Ukipishana naye akiwa amerukuu yeye, wewe bado uko katika kiamu, kabla hajainuka na wewe ukafanya nini? Ukapatiliza, ni sawa. Akiinuka na wewe kabla hujaenda, swala yako ni imebatilika. Allahu a'lam sawab. Naam.
Ustadhi, pia nina swali.
Bismillah.
Ni mambo gani yanayoharibu sadaka ya mtu?
Mashaallah. Ni katika mambo muhimu sana ambayo kwamba yanayohifadhi ibada yako, kwa sababu sisi mara nyingi tunasema kwamba kufanya huwa ni rahisi, kufanya ibada, hata kuswali pia. Kuswali ni watu, alhamdulillah, watu uswali, watu hufunga, lakini kuepuka yale aliyokataza Mungu mara nyingi ndio inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo kweli mtu kutoa sadaka ni rahisi sana, lakini kuhifadhi ile sadaka yake ibakie vile vile, hapo ndio kunakuja ni tatizo. Kwa hivyo ni katika maswali muhimu, ni katika maswali mazuri Uislamu kujua kwamba ni nini haswa nikikifanya sadaka yangu inabatilika. Kuna vitu viwili ambapo kwamba inazoharibu sadaka ya mwanadamu. Wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sawa, vitu vingapi hivyo? Manni na adha. Upita wote ananiambia nini hiyo kanzu yenyewe uliovaa mimi ndio niliyokupa. Sawa. Umemuona yule fulani, umeona ile kanzu zile umevaa zile, mimi ndio nimeanulia. Ukaanza kujisifu kwa nje, kujisifu, kujisifu. Kule kujisifu ni kuonesha wazi kwamba hili jambo hukulifanya kwa ajili ya kutaka thawabu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo kwanza kujisifu na ile sadaka ambayo kwamba, ama ukaanza kumkera mtu bwana. Wacha ujinga wewe, nitakata, sitakupa tena kile ninachokupa. Basi yani wamtishia, wamdhalilisha, sawa, wamnyongesha, kwa sababu wamnyosha mkono kila siku ya Jumaa labda, au kila Ramadhani. Ramadhani mwaka kwa mwezi mmoja, hii miezi 11 yote, na wanadamu maskini nao huhangaika. Wewe utaona ngoja Ramadhani ingie tu, wanatu vile wanapobabaika tu visimu. Sasa vipi? Hakuna kitu hapa kimekuja. Hiyo miezi yote ilikuwa kishi vipi kwani? Ubabaika tu na kitu. Kwa hivyo lazima tuchunge sana ndimi zetu kuzungumza ile neema tuliowafanyia watu, na vile vile pia tuchunge tusiwaudhi wale ambao kwamba tuliowafanyia mazuri. Haya ndio mambo mawili ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataja katika Qur'ani yanayoharibu sadaka ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.